Anajenga msikiti. Allah akujalie na Allah akuonyeshe nuru. Semeni insha Allah.
Sema shilingi ngapi?
Semeni insha Allah. Kiedu, chukua namba yake huyo alafu atampigia. Naam.
Nilikuwa napenda niseme kabisa nitachangia shilingi 150,000.
Takbir.
Na siku mnaanza ujenzi mtaniambia.
Anachangia laki na anaitwa nani?
Chukua namba, atakupa namba yake.
Martin nani? Zakayo.
Na siku ujenzi ukianza, mashehe kasema mwambie takbir. Takbir. Allah ampe mahitaji nafsi yake, amfungulie riziki zake, amzidishie alipopunguza. Inshallah.
Wewe subiri kwanza.
Mimi nimemaliza.
Subiri, nataka kusema.
Mimi nimemaliza.
Kuna matajiri wako Kondoa wana maduka ya simenti laki hawajawahi kutoa. Kweli sio kweli? Huyu anaitwa nani? Martin nani? Zakayo. Haya. Huyu anayekuja msaidizi wako? Bi Aisha, hujatutuma, kazi hii tumeifanya sisi. Baada ya kufika kituoni na kuwaona wale vijana, tulitaka tununue chakula tukukabidhi, lakini tukaona kwamba kuna vijana wengi wana matatizo yao madogo madogo, wengine sabuni hawana, wengine wako hivi, wengine wanataka kupigiwa pasi, walipo watakawapigia pasi. Kwa hiyo katika kiasi tulichokusanya tumekigawa mafungu mawili, mayatima wa hapa na mayatima wa shehe, na kiasi tumechangia msikiti. Hii yote tunatafuta fadhila za Allah. Nataka niwaambieni wale waliochukua bahasha wakatoa na wale ambao walikuwa na nia lakini Allah hakuwajalia, kiasi hiki tunachokitoa tumuombe Allah sote tuwe tumefanya na Allah atuandikie thawabu nyingi. Semeni amin. Semeni amin. Kwa hiyo dada yangu, kiasi hiki tunakukabidhi kwa ajili ya watoto yatima. Hicho ndio tumejaliwa kukipata, na tumepanga Jumapili inayokuja tutaondoka pale baada ya mkutano wetu na kina mama, tutakuja kuwaona mayatima na wale watoto watuombee dua. Kwa hiyo amana mimi sijatoa, mimi wametoa hawa kina dada na wazee wale kule. Ukifika kwa watoto yatima leo au kesho, waambie watuombee dua. Semeni inshallah. Nenda bibi, naomba ule mzigo mwingine. Haya, mzee wa msikiti, katibu, shehe, aje hapa mmoja. Yuko wapi? Shehe, amana tuliyokusanya hapa ni kwa ajili ya mayatima, lakini tukaona tuchukue lau na sisi tuchangie mifuko 6 kwa ajili ya wale mayatima, ingawaje imepungua elfu kama 8 katika mifuko 6. Hiki ndio alichojaliwa, hiki ndio Allah alichopanga, na tunakikabidhi kwako ukifikishe kwa kamati. Ipo inshallah. Jamani, kamati wamechelewa, walikuwa na kikao leo vya kwao. Hiki tumefikisha. Jamani, nataka nikwambieni zoezi liloendelea leo hapa, baada ya kumaliza ni shehe ataliongoza. Akimaliza kuongoza shehe, watoto wote wa kike na wa kiume mtakuja hapa, shehe atawaambia muinue mikono, shehe atawafanyieni dua. Mwenyezi Mungu awakinge watoto wenu hawa na wachawi, awakinge hawa na mabalaa. Mlivyo matarajio yenu watoto hawa waje kukusaidia katika maisha yenu ya dunia, basi Mwenyezi Mungu awakinge wasije wakaharibiwa na watu wabaya.
Nyie sio matajiri, Lakini imani yangu mnampenda Mungu na mnampenda Mtume Muhammad.
Naam.
Leo Unapotoa sadaka yako kwa ajili ya msikiti, ahadi ya Mungu, ukijenga nyumba ya Mungu duniani, Mungu anakujengea nyumba kwenye kiwanja cha peponi.
Naam, naam.
Semeni Allahu Akbar. Ukijenga nyumba ya Mungu duniani, Allah anakujengea nyumba wapi? Peponi. Peponi unapata nyumba. Kama hutaki nyumba peponi, acha.
Amani ni muhimu katika wilaya yetu ya Kondoa, sawa eh? Haya, watoto wote njoni hapa, wa kiume wasimame hapa na wa kike wasimame hapa, shehe awafanyie dua.